Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwenye mambo ya mtandao. Labda nianze na kuuliza swali, wangapi wamewahi kuathirika na uhalifu wa mtandao? Hamna. Ni wangapi wamefanya uhalifu kwa njia ya mtandao? Nayo hamna. Lakini wangapi ambao wanaweza kusema kwa bahati mbaya tumetumia vibaya mitandao? Napo wanyoshe. Haya. Mnafahamu makosa ya kimtandao? Bado? Haya. Kitu cha muhimu kabisa kujua ni kwamba nini? Uhalifu una is a human being phenomena, yani uhalifu uko ndani ya binadamu. Kwa hiyo makosa yote yanategemea mazingira na muda. Kwa hiyo mimi ni imani yangu kama mtu ambaye kuiba, ule wizi wake wa kipindi kile utabadilika. Kama alikuwa anaiba kutumia analog na analog imepita ikaingia digitali, ataiba kwa digitali. Sawa eh? Kama mtu alikuwa anatukana sana watu matusi, kutukana matusi ni kosa la jinai. Na kama alikuwa anatukana ana kwa ana au sasa anaweza kujificha kwenye nini? Kwenye mitandao. Hapo sisi tumeelewana? Sasa nikiuliza swali, wangapi wamewahi kuibiwa au kutapeliwa kwa njia ya simu ya mkononi? Wanyoshe mkono. Kwa hiyo wote ni wajanja. Hamjawahi kuambiwa kwamba hebu weka hela kwenye namba hii ila simu yangu mic hazifanyi kazi? Hamjapata hayo? Na wengine hamkubahatika kupoteza hiyo hela? Ni siri yenu eh? Haya. Wangapi ambao walikuwa wanapata maneno mengi ya kichochezi halafu na wenyewe wana forward kwa watu wengine? Nayo hiyo hamna. Hayo mambo hamkuwa mnaona? Haya. Wangapi ambao wana forward picha chafu kwenye mitandao, kwenye simu? Nyie hammo, si ndio? Nikimuomba mtu simu, hebu nipe simu yako hapa, tukianza kufungua unasema huku siende. Uongo kweli? Eh? Au kama simu haina password ukamwachia mwenzio, si unachanganyikiwa? Hapana eh? Sasa makosa ya namna hiyo tunasema hivi, kosa lolote lile linaweza kuthibitika kwamba ni kosa kama atakuwepo aliyetenda kosa, pili yupo mtendewa, la tatu ni eneo la kutenda kosa. Hapo ndo unakamilika ule uhalifu. Sasa kwenye mitandao unaweza kuona kwamba ile place inaonekana haipo location, lakini location ipo. Sisi wataalamu tunaipata. Kwa hiyo tunaambia kujificha kwenye mtandao na kufanya uhalifu ni mbaya zaidi kuliko hata kufanya uhalifu mwingine, maanake unaacha permanent evidence. Kwa hiyo unapofanya uchochezi ukatuma taarifa zako za kichochezi, wewe utakuwa unasema umejificha kwenye nini? Kwenye simu. Lakini ule uchochezi ni rahisi kukufuatilia na kupata, na hasa kwenye simu kama hizi. Kwa hiyo tunawaambia wanafunzi kama nyie wengine mnaweza kupoteza kazi kwa sababu tu ya kufollow watu ambao ni wahalifu. Sio hapo mmenielewa? Yaani wewe badala ya kudelete na kutoa ripoti polisi, wewe unafanya nini? Unatunza na kusambaza. Sasa tunasema wewe tayari utakuwa ni principal offender. Yaani utakuwa umesaidia kufanya uhalifu na mkono wa sheria utakubana. Kwa sababu gani? Hii cyber crime imeruhusu sasa kwamba ushahidi wa kimtandao unakubalika mahakamani. Labda niulize kitu kingine. Wangapi wanaripoti wakipotelewa simu?
Au akiibiwa simu. Unaona? Sasa simu yako ichukulie kama ni kama silaha. Kwa maana itakapokuwa imeangukia kwenye mkono wa mtu mwingine inaweza kufanya uhalifu. Kwa mfano, nikachukua simu ya hapa ya huyu, nikamtumia matusi mtu mwingine, alafu nikamrudishia. Unafikiri ule ushahidi utaonekana nani katukana? Mwenye simu. Na wangapi wengine haweki password simu zenu? Wekeni password. Lakini miamala mingi sasa hivi ya kifedha simu zinatumika. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wanaibiwa pesa kwa kutumia mitandao. Kwa hiyo mtu haendi benki kuiba, kwenda kuvunja, ile tunaita ni analog. Sasa wanaiba pesa nyingi kwa kutumia mitandao. Kwa hiyo natakiwa mtunze simu zenu vizuri, mjue namna ya kutumia hiyo mitandao. Lakini kuna mambo ambayo labda kitu ambacho cha muhimu ili kuzuia usiwe mwathirika wa uhalifu wa mtandao au usiwe mhalifu wa mtandao. Kwanza, jambo la kwanza ni kama elimu tunayotoa hapa kwamba hakikisha taarifa zako nyingi usizitoe waziwazi kwa mtu yoyote. Ni rahisi taarifa zile zikakusababishia wewe uwe mwathirika wa uhalifu. Lakini pia jitahidi kutumia hizi simu kuhakikisha kwamba nini? Unaweka password, unaimarisha engineering yani. Yaani hakikisha kwamba nini? Hii simu yako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.